Ushindi wa Young Africans bado ni gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Antonio Nugaz anaendelea kumsakama Haji Manara baada ya posti yake kwenye ukurasa wake wa Instagram. Karibu kwenye Sports niweze kukufahamisha SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mola, mtu ambaye anakuletea masala tofauti tofauti ya kimichezo. Hakikisha tu unakuwa mwanafamilia wa MBet DSTV, lakini pia tuko nao kwa ukubwa zaidi Vunja Bei, moja kati ya watu ambao wanakufanya uwe na muonekano mzuri kwenye swala zima la mavazi. Subscribe YouTube channel yetu ili kuweza kufahamu na kupata taarifa kwa uharaka zaidi kwa wakati wote ambao tutakuwa tumekusogezea. Bana, masaa machache yaliyopita Haji Manara aliposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwaonyesha wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini baada ya picha hiyo hapo alikuwa ameisindikiza na caption ambayo ilikuwa inasema hivi: Wanasimba wenzangu, niwape salamu zangu fupi za kuwaomba kwanza tukubali tumepoteza mchezo wa jana kwa kufungwa na timu iliyocheza vizuri kuliko sie, na tukubali hilo halibadiliki kwa sasa. Najua tumeumia, ila hiyo ndiyo football tuliyoichagua na kuipenda. Tulioichagua kuipenda. Kwa tamaduni zetu lazima tucharurwe kama ambavyo tungewacharura iwapo tungeshinda. But life goes on. Muhimu ni kujipanga kwa mchezo unaofuata kesho kutwa, tusitoke katika reli, na sote tunajua ubingwa upo mikononi mwetu. Tusithubutu kumtafuta mchawi wala kulaumiana. Tumefungwa kihalali kabisa na haki yao kutamba. Bana, ni maneno ambayo kama vile alikuwa anawapongeza wana Young Africans baada ya kupata ushindi na kusema kwamba walistahili ushindi. Lakini baada ya hapo msemaji wa Young Africans Antonio Nugaz, motivational speaker, naye alienda kuscreenshot ile post ya Haji Manara moja kwa moja, akaenda naye kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram hiyo screenshot ya Haji Manara na kumsindikiza na caption ambayo ilikuwa inasema hivi: football and clear definition of maturity. Akamtagi Haji Sunday Manara, keep up the good job, ingawaje bado mpaka leo hii na tafakari ile sare ya mchezo wa kwanza mulipataje? Bado Nugaz anatafakari kwa ukubwa zaidi ile sare ya mchezo wa kwanza ambao walipata sare ya bao 2-2 waliipataje? Na hii ni kauli ya kujiamini kwa sababu Young Africans wao ndio waliweza kuequalize, yani kusawazisha mabao yote mawili kwa haraka zaidi, dakika za haraka zaidi, na ndio imepelekea mpaka kujiamini kiasi hiki. Lakini pia Young Africans jana, kama ulimshuhudia mtoto ambaye alikuwa na trendi sana kwenye mitandao ya kijamii, na huyu ni shabiki wa Young Africans kutoka Kilwa, walimsafirisha mpaka Dar es Salaam kuweza kushuhudia mechi ya Young Africans. Lakini habari njema kwake ni kwamba leo anarejea kwao Kilwa, lakini wamemzawadia baisikeli ambayo inaweza ikamfikisha shule kwa haraka zaidi. Lakini pia ni picha ambayo ameposti Antonio Nugaz na kusema kwamba karibu tena Young Africans Sports Club, naendelea kushabikia. Hii ni kutokana na ahadi yetu kwa shabiki wetu Twalib Mwembe kutoka Kilwa. Ajiandae kuwa yafuatayo. Tarehe 8 mwezi wa 3 kwenye mchezo wetu dhidi ya Simba, yeye na mlezi wake watakuwa ni sehemu ya mashabiki watakaotazama mchezo live uwanja wa Taifa, malazi, usafiri pamoja na jezi mpya brand chapa GSM. Na baada ya ushindi atarejea na zawadi ya baisikeli mpya ili muwezeshe kwenda shule kiurahisi. Hizi ni habari njema kutoka kwake kijana ambaye ni shabiki wa Young Africans na anasoma shule ya msingi, lakini anaweza kulichambua soka kweli kweli, na ametabiri kwamba timu yake itapata ushindi wa bao 2 na zaidi. Lakini Yanga jana amepata ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo kijana huyu anarudi kwao Kilwa pamoja na ushindi wa Young Africans, lakini na zawadi ambayo amezawadiwa na Young Africans pamoja na jezi original ya Young Africans. Bado Antonio Nugaz anaendelea kujitamba kwenye mtandao wake na ukurasa wake wa Instagram. Dondosha komenti yako hapo chini, maana comments zimekuwa ni nyingi. Wana Simba bwana wanasema hili swala haliwezi kumalizika mpaka siku 7 zipite. Kwa hiyo bado wana Yanga wanaendelea kujitapa kweli kweli. Hebu niambie hapo kwenye uwanja wa comment nini ambacho unakiangalia kwenye hizi pande mbili baada ya Nugaz kumjibu kwenye ukurasa wake wa Instagram Haji Sunday Manara, ambaye jana alikuwa anaishuhudia mechi live ya Real Madrid na Real Betis pale katika uwanja wa nyumbani wa Real Betis, lakini Real Betis alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Lakini Manara pia ameendelea kuwashukuru hao ambao wamempeleka huko Hispania kwa sababu huyu ni balozi ambaye aliandaliwa na Azam TV. Mimi naitwa Eid Mola, nimekufahamisha kupitia Sports ya SamMisago TV. Make sure unakuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata taarifa kwa uhakika zaidi na kwa haraka zaidi muda wote ambao tutakuwa tumekusogezea. See ya.